Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ni taasisi inayotoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa wa moyo nchini, ambapo zaidi ya watu 400 wenye matatizo ya moyo hupatiwa huduma hapa, hivyo kusababisha wagonjwa kusubiri muda mrefu kupata huduma. Hali hiyo inamgusa waziri mwenye dhamana ya afya, hivyo anauagiza uongozi wa taasisi hiyo kuona umuhimu wa kupanua wigo wa huduma zake.
La kwanza kwenda Mloganzila, la pili kuzilea au kuzisimamia au kuzijengea uwezo hospitali za rufaa za kanda ya Chato, Mtwara na Mbeya pia, kwa sababu pia Mbeya watu wanakuja sana, kwa sababu hamjakatazwa msifungue matawi. Hapa tungetamani zije kesi zile ngumu.
Mkurugenzi mtendaji wa JKCI Profesa Mohamed Janabi akaeleza hatua za makusudi zinazochukuliwa na uongozi kuhakikisha huduma bora zinatolewa kwa wananchi.
Ukitizama upande wa cath lab ambako ndo tunafanya volume kubwa zaidi, huu ni upasuaji mdogo. Tulianza na wagonjwa watano tukiwa kama idara kwa mwaka, tukaenda 53 tukiwa kama idara, na mara tu baada ya kuzindua taasisi 2015 tulikwenda wagonjwa 330. Leo tunaongelea kufanya wagonjwa 1593 kwa mwaka.
Kuhusu watoto chini ya miaka 5 wanaotoka kwenye familia duni na kushindwa kumudu gharama za matibabu, Waziri Ummy ameagiza uongozi wa taasisi hiyo kutositisha huduma za matibabu kwa watoto hao, huku akihimiza wazazi kuona umuhimu wa kuwakatia watoto bima ya afya.
Nyumbani kwa kukosa fedha. Kwa hiyo tuweke utaratibu wa kuhudumia, wa kutoa matibabu kwa watu ambao hawana uwezo, hususan watoto wa chini ya miaka 5, wazee wasio na uwezo. Na bahati nzuri sasa hivi bima ya afya toto afya kadi 50,400.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Ummy amewaagiza Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kusitisha utaratibu walioanzisha juu ya matumizi ya bima ya afya.
Nimeitaka NHIF kusimamisha utaratibu walioanza leo mara moja. Sasa hivi actually nimesimamisha. NHIF ninawataka wakae na wadau wao, watoa huduma za afya wa serikali na binafsi, wajadiliane kwamba tumeona kuna changamoto 1 2 3 4 5, tukubaliane tunakwenda kuitatua changamoto hii vipi. Kwa hilo swala nimeshalisimamisha, nadhani umeshamwambia pia.
Nimeshapokea, nishamwambia tayari.
Kwa hiyo hoja wananchi waendelee kupata huduma, lakini pia tuwaombe wananchi. Unajua hata ile kuhangaika, umetoka asubuhi leo siku moja unaenda zaidi ya hospitali 5 6. Hapana. Hebu kwanza pale unapotibiwa kama umeandikiwa, hebu kwanza tumia zile dawa za pale alafu uone zimekusaidia au hazijakusaidia. Kwa sababu mwisho wa siku pia tunaweza kwenda kuzalisha tatizo kubwa la usugu wa matibabu. Umeenda kwenye hospitali hii leo umeandikiwa dawa hii, kesho unakimbia unadhani hujapona, unaona nyingine. Kwa hiyo ndio maana nasema NHIF hoja wanayo, wakubaliane. Na inaweza kawa leo nimeenda asubuhi nimekuja JKCI lakini nikapata accident. Umeelewa? Kwa hiyo lazima kuwe na mazingira. Yaani tukubaliane ni mazingira yapi siku moja mtu anaweza kenda ndani ya hospitali zaidi ya 2. Maana pia siku 30 huwezi kusema nikiumwa kwa sababu sijui kesho nitaumwa nini. Kwa NHIF nimewaelekeza wakae na wadau wakubaliane. Na kabla hawajaanza kuleta utaratibu walete wizarani. Nadhani tumeliweka vizuri.